Karibu tena, tuendelee na taarifa zetu. Mkutano wa wanawake katika uongozi wa biashara ya kilimo mwaka 2024 ulioandaliwa leo jijini Nairobi na mwanzilishi wa Farmer on Fire Wangari Kuria uliangazia hitaji la dharura la wanawake katika kilimo kushirikiana na vyombo vya habari ili kupaza sauti zao. Ukiwa na mada ya kilimo kwa ajili ya maisha baadaye, dira ya wanawake ya kilimo endelevu, mkutano huo uliwaleta pamoja wataalamu wa kilimo na wadau ili kujadili wajibu wa wanawake katika kuendesha shughuli endelevu. Mgeni mkuu, kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua, alisisitiza umuhimu wa wanawake kuongoza katika biashara ya kilimo na kuziba pengo la taarifa kupitia ushauri na kubadilishana maarifa katika kaunti baada ya kaunti. Majadiliano yalilenga kuzindua ubia wenye mafanikio ya biashara ya kilimo na fursa za kipekee na hatari ambazo wanawake wanakabiliana nazo. Walishiriki na walionyesha ubunifu miongoni mwa wanawake.
What it's like to be a woman in agriculture and
The power of media, which could be a double-edged sword, but we are alive to that, and we play a crucial role in shaping narratives, influencing policies, and amplifying voices, which is a powerful tool for you in the room and for women elsewhere.
We assume when you elect people to parliament, they're knowledgeable. But later when you hear them and see them debate, you know there is a knowledge gap. The same with the policymakers seated in the offices. They have no idea about, they see the cliche that women, they see those stats and the statements that agriculture is the backbone of our economy, that 70% of the people in the rural areas depend on agriculture. They know all that. But when it comes to policy making, they are Googling and finding examples far away from them.